Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Mheshimiwa na mpendwa Baba Monsinyo Paul Uria, wapendwa mapadri, Mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Florence Samizi, naibu waziri wa afya, na wale wote wanaofuatana na wewe, mpendwa na mheshimiwa mbunge wetu wa Moshi, wapendwa masista, kwa namna ya pekee mama mkuu, mama provincial, pamoja na Dokta ambaye ni mkuu wa hospitali hii, Dr. Paches, watawa wote, our dear friends and benefactors from America and from other places, you are most welcome to this particular day. Wote tunaoshiriki katika misa hii, kwa sababu ya ratiba, wapendwa, na mgeni wetu rasmi anatarajia kurudi Dar es Salaam leo, tunaombwa kufupisha mambo, na hivi mahubiri yatakuwa ni yale mambo muhimu kabisa. La kwanza, tunamsikia Paulo katika hiyo barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Anatupa neno, anatupa ujumbe mzito sana unaoendana na sherehe ya leo tunapoadhimisha jubilei ya miaka 25 ya uhai wa hospitali ya Mtakatifu Yosefu. Paulo anasema kwenye ule mstari wa kwanza, ninamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yote. Ndugu zangu, tumekuja hapa kushukuru kwa maajabu Mungu aliyotenda mahali hapa katika hospitali hii. Kweli changa, tunaadhimisha miaka 25, lakini bado ni hospitali changa tu ukilinganisha na mahospitali ambayo yanafanana na hii. Tumekuja hapa katika hospitali ya Mtakatifu Yosefu Soweto, hospitali ya masista wa bibi yetu wa Kilimanjaro. Tumekuja kushukuru. Tumekuja kushukuru kwa maajabu Mungu aliyotenda mahali hapa. Hapa kuna maajabu yaliyotendeka. Lakini pia sisi sote tuliopo hapa tumekuja kumshukuru Mungu kwa maajabu yaliyotendeka mahali hapa, kwani hii ni hospitali yetu pia. Tunatibiwa hapa na tunapata huduma nzuri katika mahangaiko yetu ya kimwili na tunarudi tukiwa salama. Kumbe tunapokuja hapa kumshukuru Mungu pamoja na hawa watawa wetu wapendwa wanaoadhimisha miaka 25 ya hospitali hii, na sisi pia tunakuja kumshukuru Mungu, kwani hapa tunayo senta ya kukarabati mahangaiko ya miili yetu mara kwa mara. Wapendwa masista, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi masista wa bibi yetu wa Kilimanjaro ambao ndio wamiliki rasmi ya hospitali hii. Tunawaonea wivu, wivu mtakatifu. Sio wivu hivi hivi tu, wivu mtakatifu, yaani wivu mtakatifu, kwani Mwenyezi Mungu amewapendelea sana. Kweli imependelewa. Miaka 25 sio kipindi kirefu sana jamani, lakini kwa miaka hii katika hospitali hii tunayosimama leo, Na ambayo pia kwa namna fulani tumepata nafasi ya kuitembelea kidogo tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uliotembelea ni sehemu tu ya hospitali, jengo jipya, lakini hujazunguka kwenye hospitali yote. Kwa hiyo kweli kipindi hiki Mungu ameonyesha upendeleo wa ajabu kwenu. Hamkupungukiwa kwa kipindi hiki kwa jambo lolote muhimu. Chochote muhimu mlichokihitaji katika hospitali hii mmekipata, na tena ziada. Hamkupungukiwa na chochote muhimu. Daima mmekuwa na mambo yote muhimu na hata kupitiliza. Mmepitiliza, meenda sana, mmepitiliza. Mimi nilikuwa nasema hivi nilipoandika haya mahubiri, hata hapa nimeandika kweli mmepitiliza, yani kutoka maili 6 mmefika Arusha. Lakini sasa hivi baada ya kupanda mpaka huko juu huko, yani tukawa tunaangalia watu huku chini kama tuko mbinguni yani. Yani mmepitiliza, yani sio maili 6 tu mkafika Arusha, mkafika Namanga, muko Nairobi. Hongereni sana. Hongereni sana masista, kwa kweli mmepitiliza, mmependelewa na Mungu. Our dear friends, we are saying our sisters have been favored. Have been favored in such a manner that we cannot explain. 25 years is not such a long time. However, they have done marvelous. Marvelous. They have gone to heaven. So we are congratulating him and we are congratulating God because it is the source of everything here. Kweli tumekuja kuwapongeza. Tumekuja kumshukuru Mungu pamoja na nyinyi. Tunashirikiana na masista wa shirika hili la Bibi Yetu wa Kilimanjaro kuwapongeza. Kuwapongeza sana kwa makuu yaliyofanyika hapa. Tunawapongeza nyinyi, lakini pia tunawapongeza wafadhili wetu. Our dear friends and benefactors, we are saying that we have come to congratulate the sisters for the marvelous things which have taken place in this hospital. However, we are congratulating you, our dear friends and benefactors. Without you, we could not have arrived here. For sure. We could not have arrived here. You have seen yourselves. We clamp, we clamp, we clamp, we clamp, we clamp. They could not have arrived there without you. Naomba muwapongeze. We thank you so much for having arrived here, for having come so that you can witness the good work which you have supported so much. Thank you so much. I told them when I was up there, you are not far from heaven. If you have done these things, muko karibu sana na mbingu. You are not far from heaven. Kwa hiyo tunawaombea mbingu kwa kweli. Maana sasa mnajua mimi nawashukuru sana watu wanaosaidia wagonjwa kwa sababu wanamsaidia Yesu. Ni watu ambao sasa wameishiwa na nguvu, wanahangaika, wako kwenye maumivu. Sasa wanawapata watu wa kuwasaidia mpaka kwenda kupata chai huko juu, huko sehemu za kupata chai huko. Kuna sehemu ambazo unaweza kwenda tu. Sasa tulikuwa tunaongea na wanani wale mapadri, tumezunguka majimbo zima tukiongea na masuria tukiwaomba wafunge ndoa. Tukaambia wengine hata kama hamna fedha, sisi tunaweza kufanya hapo parokiani tu, alafu tukakaa kwenye chumba kidogo hapo, mkapata na chai na mikate, mkaenda nyumbani na certificate ya ndoa. Sasa hata huko juu huko kuna sehemu ambayo hata hawa vijana wetu masuria wakifunga ndoa wanaweza kuomba wakakaa huko huko juu huko. Kwa kweli mmeexceed, yani mmeenda. Bali tunawapongeza nyinyi pamoja na wafadhili wetu, wahudumu wote wa hospitali, madaktari, wauguzi, wanafunzi, watumishi wengine wote, mpaka hawa wanaofanya usafi huku nje na kupiga rangi kitaalamu hivyo. Tunawapongeza wote kabisa, tumefikia hapo. Makofi na vigelegele kwenu wote. Mmekuwa kama hospitali, mmekuwa as one thing.
Unajua wanasema umoja ni nguvu, utengano hapa yani mkiona hivi mseme kwamba dokta mkuu tu, daktari mkuu, ndeni mkuu, daktari mkubwa wa hapa ndiye amefanya haya yote. Ataweza namna gani mambo haya yote? Kuna mikono ya watu wengi sana, lakini kwa pamoja ndiyo tunaona maajabu haya. Lakini kipekee pia tunapenda sasa kurudi tena tuwashukuru hawa masista wa bidii yetu wa Kilimanjaro ambao ni wamiliki wa hospitali hii. Yaani jamani, hawa wana kitu gani? Kuna kaushirikina huko ndani. Ukifanya kazi pamoja na Yesu utafanya vizuri tu na utapitiliza. Wamefanya kazi pamoja na Yesu. Lakini pia kwa sababu wao ni wachapakazi. Hawa watawa mahali popote walipo hawana mchezo, ni wachapakazi. Wanataka daima kumanage. Hapa naona hapa kuna maprofesa wanaofundisha huko. Kuna vitu ambavyo tunapofundisha, mimi nilipokuwa nafundisha wanafunzi wangu, nilikuwa nawaambia, "I want you to manage. You have to get 97, 99, why not? You have to manage. You have to struggle, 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 struggle. Umanage." Na wengine kweli walikuwa na manage. Kwa kweli hapa yani ni watu wanaosema kwamba sisi hatutaki kushindwa. Kwa jina la Yesu tunakwenda kushinda na mnashinda. Nafanya kazi pamoja na Yesu, nafanya kazi pamoja na wengine, naheshimu wenzenu wote waliowazunguka katika taratibu za kazi, lakini pia kweli ni wachapakazi, si watu ambao mnafanya fanya tu, ni wachapakazi. Roho ya sadaka, watu wa roho ya sadaka, roho ya sadaka. Siku hizi roho ya sadaka inapotea katika kanisa. Munani kidogo, yani walau mupitilize. Kumbe kwa kweli ni kwa sababu ya fadhila kama hizo, lakini pia swala zima la uvumilivu katika utumishi, katika kazi, uvumilivu, uaminifu kamili katika utumishi, katika utumiaji wa misaada, fedha, transparency, ripoti. Na siku hizi sasa nasema reported report. Yaani lazima iwe ni ripoti ambayo kwa kweli ni imepitiwa kikamilifu na ikakubalika kwamba inaweza kuwakilishwa. Yaani ripoti ambayo ni ya kisayansi. Ripoti ambayo ni ya kisayansi. Audited report kwa wafadhili wetu, na wanapoona kwamba tumefikia hapo, nao wanaendelea kutusaidia. Sasa vitu hivi vinatusumbua sana. Kwanza, hata kama sisi sio Wakristo, tufanye kazi na Mungu. Even if we are not Christians, we are not Catholics, we are invited to work with God because we cannot do without Him. It's the source of everything. Tufanye kazi na Mungu, tuiweke mikononi mwa Mungu. Lakini pia namba mbili, tufanye kazi tukiwa tumedhamiria kweli kwamba tunafanya kazi. Tusilete mchezo katika kazi. Tusilete mchezo katika kazi. Kama tunasoma tusome, kama tunajenga tujenge, kama tunatibu tutibu, kama tunalinda tulinde. Seriously, 90%, 95, 100%, why not? Tunajilegeza legeza mno na tunataka tufanyiwe. Nani atatufanyia? Sisi wenyewe ndio wafanyaji. Sasa haya ni matokeo ya wachapakazi tu, hakuna cha kupindapinda, ni wachapakazi. Maana hata ukipewa hizo fedha, kama wewe sio mfanyakazi na ujitoi sadaka na una uvumilivu, huwezi kufanya mambo ya namna hii kwa haraka namna hii. Miaka 25 umefikia hapa. Yaani kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Tunawapongeza sana watawa wa shirika hili la masista wa Bidii Yetu Kilimanjaro, tuwapongeze. Na sisi tukitamani pia kupitiliza kama wao, tunaalikwa tuige mfano wao wa fadhila hizo nne nilizowaeleza. Tufanye kazi pamoja na Mungu, halafu tufanye kazi Tufanye kazi, tujitoze katika kazi na tupanie kumanage kwamba ninafikia. Ninafikia, kwa nini sifikie? Na nafanya pamoja na Mungu. Na kuna watu wazuri wanaonizunguka, wanaonisaidia, why not? Lakini pia sadaka, kukesha usiku, yani unakuta tangu asubuhi mpaka jioni ujala huko tu unahangaika, unatafuta simenti. Mtu mkubwa kabisa, ni askofu, ni profesa, ni mama mkuu, anatafuta masimenti huko porini huko, anatafuta mahindi, chakula cha watoto. Yani shule itakwenda tu. Sadaka, maisha ya sadaka yanapotea katika jamii na hata katika kanisa. Lakini kuteseka for the sake of success, kuteseka. Bwana Yesu aliteseka alafu akaleta wokovu. Aliteseka sana, Ijumaa Kuu inatisha, lakini Jumapili asubuhi mambo yakabadilika. Alafu uvumilivu, uvumilivu, uaminifu kamili katika kufanya kazi na watu. Tuache mchezo, tuwe wazi, transparency katika mambo tunayosaidiwa. Tueleze. Sasa leo tunaona mpaka kaka zetu na ndugu zetu wametoka Marekani kuja kuangalia mambo hapa. Ni kwa sababu ya transparency, mambo yameonyeshwa kama yalivyo, na wenyewe wakaja wakati mwingine pia wakajaona kwa kweli hapa hakuna mchezo, wakaongeza misaada. Transparency. Yaani tusifiche fiche mambo, tusiharibu haribu mambo ambayo tunakabidhiwa. Kumbe ndugu zangu, na sisi tujifunze. Lakini tumalizie kwa kusema parokia ya Mtakatifu Yosefu. Si eti parokia, unajua tuko parokiani. Tuko parokiani. Msamehe jamani, ni askofu wa maparokia, tufanyeje sasa? Ya maparokia yote ya jimbo la Moshi tunazunguka huko, yani hata vijana ulikuwa wapi mpaka umuulize katibu, maana siku nyingine tutakwenda parokia tatu kwa siku. Samahani. Sasa tunaendelea kuwaombea ustawi kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu aliyekuwa akitumikia mafumbo makuu ya Mungu yalipokuwa yanatekelezwa. Kwa maombezi yake na nyinyi pia wahudumu wote na wataalamu wote wa Mtakatifu Yosefu hapa, madaktari, wanafunzi, wakufunzi, yani muendelee, endeleeni kufanya kazi, yatumikieni kwa uaminifu na utii, unyenyekevu, uadilifu na uchaji mafumbo makuu ya Mungu yanayoendelea kutekelezwa mahali hapa. For your information, Mungu hajamaliza, ana kazi na nyinyi, ana kazi kubwa mahali hapa. Kwa hiyo ni waombe kama vile Mtakatifu Yosefu alivyokuwa mnyenyekevu, alivyokuwa mtii, alivyokuwa mchapakazi, akaendelea kuyatumikia mafumbo ya Mungu yalivyokuwa yanatekelezwa, na yeye akawa anayasaidia tu, alafu mambo ya ajabu yakatokea. Muendelee na nyinyi, endeleeni na nyinyi kuyatumikia. Tumikieni kwa uaminifu na utii, unyenyekevu, uadilifu, uchaji, mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuyatenda mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo.